Namna bora wameendelea kuniamini na namna bora ambavyo wameendelea kuonyesha kwa namna gani wanatamani kuniona na pale ambapo waliponiona napata game time kwenye klabu yangu, walikuwa ni watu ambao wanaonyesha mapenzi yao dhahiri kwamba tumekuona na tunafurahishwa na wewe kile ambacho unacho. Sasa nadhani jambo kubwa ni kupata nafasi ya kuitumikia nchi, nadhani ndio jambo kubwa, lakini hiyo furaha kiasi gani nadhani ni maswali ambao wanatakiwa waulizwe wale upcoming players ambao wanapata hizo nafasi, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye hii team more than 10 years. Kwa hiyo kuitwa kwangu kwenye national team ni kana kwamba ni kuchukua silaha ndani na kwenda vitani. Yeah, yani ni kama unaitwa tu bana, sasa chukua silaha twende vitani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona naendelea kuwa hapo na naendelea kuaminiwa kwa ajili ya kuitumikia nchi. Nadhani hiyo ndo moment kubwa kwa mcheza mpira na ya level ya national team ndo highest level duniani kote. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa na zuri kwangu.
Neno lako ni lipi kwa Watanzania ambao walimisi sana Aishi Manula?
Ni kuendelea kuniona na ile ni kitu ambacho kinanipa nguvu na kuona kwamba kile ambacho nafanya au nilichokifanya ni kitu ambacho wao wanathamini na kuonyesha kwamba still wako pamoja na mimi na wanafurahishwa kile ambacho nafanya. Kwa hiyo kwangu ni kuendelea kuwashukuru na kuona kile ambacho wanakifanya kwangu ni kitu kikubwa, sio kidogo kama vile ambavyo wao wanahisi, lakini naona na kile ambacho wanawish kwangu, mazuri ambao wananiombea na pale ambapo wananiona na kile ambacho nafanya wanafurahishwa nacho na kunipongeza aidha moja kwa moja kupitia akaunti zangu na mawasiliano yangu, lakini pia kupitia media mbalimbali ambavyo wanafanya. Kwa kwangu nawashukuru na pia nawaombea kwa Mungu kile ambacho wananiombea basi Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea maradufu zaidi.
Safari katika michuano ya FIFA Series sasa, tuambie mmejipangaje kama wachezaji?
Yes, jambo kubwa ni kwamba tumekuwa na session ya kwanza leo kwa ajili ya maandalizi. Nadhani tutakuwa na session zingine, na kama mwalimu kwa upande wake nadhani ameendelea kutupa mbinu kuona namna gani bora tunaweza kufanya, lakini nadhani target kubwa ni kuhakikisha tunaenda kupata matokeo mazuri ya kuweza kushinda michezo hiyo miwili ambayo tunaenda kucheza, na kuelekea michezo hiyo nadhani tutakuwa na session zingine kuona namna gani bora tunaweza tukafanya mazoezini kufuata mbinu ambazo mwalimu anatufundisha na kutuelekeza nini bora zaidi kwetu kufanya ili tuweze kupata ushindi huu ambao tunatarajia.
Aishi, umekuwa na kiwango bora sana katika eneo hilo la goalkeeper na timu ya taifa wamepita magolikipa wengi ambao wanahesabiwa kama vinara. Pengine ni kipa gani aliyekuwahi kukupa chachu pengine kutamani kufikia uwezo wake?
Kwangu binafsi nilipata fursa nzuri zaidi nikiwa naanza mwanzoni kabisa kuitumikia timu ya taifa. Mara yangu ya mwanzo nilijoin national team 2012. Kwa hiyo tangu 2012 nilijoin national team mara ya mwanzo kabisa nilivyoitwa ilikuwa lengo kubwa la mwalimu kunijumuisha na magolikipa wazoefu akiwemo Juma Kaseja kipindi kile, Mwadini Ali Mwadini alikuwepo, Deogratius Munishi na Ali Mustafa Barthez. Kwa hiyo na lengo kubwa la mwalimu ilikuwa kunijumuisha nao, aliniambia kwamba nimekuita national team kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa hawa, kwa sababu wewe ndo goalkeeper wa national team baada ya hawa. Kwa hiyo muda wako na umri wako uliokuwa nao ni mdogo, kwa utumie vizuri kwa kujifunza kutoka kwao, vile vizuri ambavyo utaona kutoka kwao basi viweze kuvichukua na pale ambapo kuna kitu ambacho kinakushinda kutatiza, basi unaweza kuwauliza. Nadhani na wao watakuwa na hiyo priority ya kuweza kukufahamisha kwa sababu ndo unaanza. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa goalkeeper ambaye nilipata fursa ya kujumuika au kufanya mazoezi na best goalkeepers kwenye nchi hii kwa wakati ule ambao mimi na kulia. Nadhani hata ukiangalia kwenye history ya magolikipa au ambao nimewataja kwa kipindi hicho mpaka leo, nadhani hata nyinyi mtakuwa mashahidi wa namna gani bora ambavyo wamekuwa kwenye nchi hii. Kwa hiyo nadhani mimi binafsi kwa ujumla nilipata fursa hiyo. Nilishafanya kazi na Ivo Mapunda, national team na kwa mara zote. Kwa hiyo nadhani nimefaidika au nimenufaika kwa kile ambacho mwalimu aliona. Kwa hiyo leo nadhani hata mara chache ambazo nilipata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Kim Poulsen.
Alikuwa anasema kile ambacho nilikuwa nafikiria na nawaza leo ndo kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu hata yeye kwa kipindi kile aliwaambia viongozi wa shirikisho kwamba huyu ndo goalkeeper ajaye wa national team. Kwa hiyo na pale ambapo nilipata nafasi for first time 2015 kama kuwa national goalkeeper. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona tangu 2015 nimekuwa hapo nikicheza hadi hivi leo.
Aishi, nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji ambao wao kwa mara ya kwanza ndio wanaitwa timu ya taifa, mchezaji kama Twalibu, na ameniambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinampa morali ni uwepo wako wewe kambini. Pengine unaamini uwepo wa wewe kambini ni morali tosha kwa baadhi ya wachezaji ambao ni mara yao ya kwanza kujiunga na timu ya taifa?
Yes, inaweza kuwa hivyo na mimi nakubali kwa sababu namna bora ambavyo amekuwa wakifanya wachezaji ambao wanachipukia na wanakuja vizuri, vivyo hivyo kama mimi na wengineo ambao tulikuwepo tukianza miaka ile. Kwa hiyo nadhani umemtolea mfano Twalibu na nadhani inaweza ikawa kwake ni kitu kizuri kwa sababu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao niko nao kwenye timu moja na amekuwa ama tumekuwa tukipata nafasi wote pamoja, mimi nikiwa golini na akiwa anacheza. Kwa hiyo huenda binafsi yake akawa ananufaika kwa namna moja ama nyingine vile ambavyo tukicheza pamoja na ule uhuru ambao anakuwa nao, na ndio maana akawa na feel hiyo confidence kwamba yuko na mimi. Lakini pia kwa ujumla nadhani kile ambacho tulikuta wakubwa wetu wanafanya ndivyo hivyo ambavyo tunafanya sisi leo kwa wale ambao wadogo zetu, kwamba kwanza kuwapa mazingira mazuri ya wao kufanya kazi, lakini pili kuwajengea uhuru, kuwajengea uwezo wa wao kufanya kazi kwa moyo na kwa kupambana na kwa uhuru zaidi, bila kuona uoga au bila kuweka hilo tabaka kwamba let's say kwamba kuna wengine leo walikuwa wanamuona Manula ama kumzungumzia wakiwa shuleni, wengine shule ya msingi, maybe wengine sekondari. Kwa leo wanajumuika na yeye na kwenye moja na mbili ambao wao walikuwa wanaona ni vile ambavyo Manula labda una save, unafanya performance nzuri ya nchi na kuzungumzia kwa yeye akiwa shule. Kwa leo anapata fursa ya kuwa na wewe pamoja na namna ambavyo unamuencourage, namna ambavyo unafanya naye kazi vizuri, ana feel kwamba hakuna hilo daraja baina yake na wewe au hakuna huo ukuta baina yake na yeye, kwamba ana feel comfortable na ana feel kufanya kazi free. Kwa nadhani ndio jambo zuri zaidi.
Imani na furaha ya mashabiki amini
Ni kwamba kwanza ni kushukuru kwa namna bora ambavyo Watanzania wameweza kunionyesha mara zote, na mara zote Watanzania wamekuwa bega kwa bega na mimi, wamekuwa pamoja na mimi katika kuniombea ili niweze pale ambapo nilikuwepo sipo, wakiombea wanatamani.